Another Friday, another week, another Nganya Kulture segment. The Commander Babu DJ Chief Commander of the African Music Force. Welcome to Nganya Kulture. Na leo nishaingia route ya Rongai. Nganya ni mpya, unaiona kwanza. Wacha kwanza nikupigishe round uone kwanza graffiti imepigwa hatari kabisa. Anyway, sit back, relax. Welcome to Nganya Kulture. Yo wagwan wagwan, nilikwambia sitachoka, kila Friday lazima nikulete nganya mpya. Tuko na nganya hapa nyuma na watu tuambie inaitwaje na tuambie ni ya route gani. Yo my G, uko fresh?
Niko fresh bro.
Kwa majina nani?
Kolo kolo.
Kolo the big boy. Nganya gani hapa nyuma kwa wale waitambui?
Kuna Bapesta hapa. Rongai 1 Bapesta.
Route ni gani?
125 Ongata Rongai.
Number plate ni KDW, KDV ama nini?
KDV.
Hii ni mpya, mpya kabisa.
Gari ni mpya. Hata unaweza ona, hata wewe unaona.
Watu wa Rongai mtatua na manganya mpya.
Rongai is the land of options.
Ukikompea kati ya nganya za Rongai na za Emba, wewe pia wacha tuseme ukweli, gani zinaweza?
Kusema ukweli hata unajua jibu. 125, 125.
Tufanye hivi.
Rongai.
Tufanye hivi. Nataka unipatie top 5 yako ya manganya ndani ya CBD.
Top 5. Nikianza kwa hiyo namba 1 ni hii Bapesta.
Una Bepsa number 2?
Bapesta. Namba 2 Baba Yaga.
Number 3?
Namba 3 Detroit.
Kwani zote ni za Ronga?
Gari ni hata namba 4.
Okay, number 4, number 4.
Namba 4 bado inaangukia Ronga.
Number gani?
Phenomenal.
Number 5.
Namba 5 labda ni Emba.
Kuna ingine mpya imetokea inaitwa Dystopia ama inaitwa nini?
Dystopia. Dystopia bado ni ya Ronga.
Anyway, swali ni moja watu huuliza. Kuna mtu huko nje anataka kujiingiza into the Nganya culture. Swali moja hujiuliza, Nganya culture inalipa?
Iko na do. Iko na do. So hata mimi natumia iPhone, iko na do.
Ukisema iPhone alafu meno pia.
Iko na do, iko na do.
Ndio msee aunde nganya kama hii kutoka from scratch hadi penye imefika milioni kama ngapi?
Wewe jitayarishe tu na milioni kaa 10 ama 15 ikienda sana. Kama unataka ikuwe mbaya mbaya sana, ile inatambulika.
Na hiyo pesa inarudi, ndugu yangu.
Pesa inarudi. Pesa inarudi.
Unajua gava iko nasema pia kuna watu wa Nganya culture wengine wanachoma, kuna wengine wasijui kupiga ma zigzag kwa barabara, kuna wengine wana drive recklessly. So nyinyi pia nafaa pia discipline ikwe.
Okay, hapo kwa discipline. So kuna masajo inafaa sisi kama wase wa mat nini nini tuzingatie hiyo. Juu unajua kuna ile masaa hype unapata iko juu. Dere pia kidogo anataka chache atambulike. Yeah, so naweza sema tu ni kitu ya kueleweka, lakini isifike ile extent yani inaumiza pia the passengers nini nini, wana feel hawako safe kwa gari.
Discipline hapa iko aje?
Nini?
Discipline hapa iko aje ya crew? Discipline ya crew.
Discipline iko sawa, hata dere ni mse anajiaminia, ni mse anajua the safety measures za the passengers, eh? So ni mse siwezi sema ni ule wa kuchacha ile design anaweza fanya abiria wakuwe safe.
Anyway, of late pia nimekuwa nikiona like the industry ya Nganya culture imekuwa ikigrow hadi madere wameanza kuwa social media figures, madonda wameanza kujulikana huku nje, wanapiga hadi ma TV interview, ma radio interview. So maybe this year, maybe ni nini hiyo maybe unataka kuona ndani ya Nganya culture yenye maybe haijai kuwa in those other years? Nini mpya mnadhani wanaweza leta this year? Kama last year walileta Mood, ikakuja na bucket seats, ikakuja na nini? Ni nini mpya inakuja?
Labda ikuje na fridge watu wasikie poa. Kuje na liquor store ndani.
Wanasema ikuja wauze nani kitu?
Ni gari kuje na fridge, kuje na vinywaji. Vinywaji.
Nataka kuangalia kwa hii kamera, uongeleshe wale watu wanatumia route ya Ronga wenye hawajaipanda hii nganya. Hii nganya ni mpya. Waambie mbona kuja panda hii nganya.
Kwa mafans wote wa Nganya Kulture, na hii ni Bapesta, tunawakaribisha wote. Gari yenyewe ni mbaya, hata nyinyi mnaona. Interior nini kila kitu, design art yake iko juu. Sound Beast yenyewe, Liodio bado. Gari ni Bapesta, gari ni safi.
Swali ya mwisho. This year unaona hii nganya ikishinda award gani?
Hiyo taruka.
Sema wewe unaona ikishinda Sound Beast Kenya One, wewe niambie.
Yenyewe ya kwanza, award ya kwanza itashinda ni ya Sound Beast.
Nasema sound.
Ai, Sound Beast lazima.
So umesema this year.
Alafu hizo zingine zifuatie. Ya kwanza ni Sound Beast.
So umesema this year Sound Beast. So this year wakisoma pale Nganya of the Year Sound Beast Bapesta.
Hata utasikia utaniambia.
Anyway, nikisema Nganya unasema culture. Nganya.
Culture, culture, Rongai, Rongai one.
Nganya. The big boss himself Rongai One hapa nyuma amesema this year tuongoje award ya Sound Beast. Cutters of Lee Audio inakuja to the one and only Bebster. Alafu kama unatumia route ya Rongai haujaipanda the new Nganya in town. It's got by the name Bebster. By the way, hapa fare ni ngapi?
Fare kwa sasa ni fare mtu anaweza lipa ni 100.
Unajua siku hizi nimekuja kusikia ati kukaa hapa mbele ni expensive kuliko kukaa huko nyuma. Ukweli?
Unajua sasa mbele mostly tunapeana inakuanga ya ma passenger princess.
Oh, ni ama babes.
Ni ya mababes, hata ukiangalia sasa ni babe ndiye amekaa mbele. Ni wala.
Kuja kuja tuangalie. Kuja. Ah. Enyewe inaitwa Bebster, umesikia hapo mbele ni kwa mapassenger princess. Anyway, kama unatumia route ya Rongai na hujapanda the new Nganya in town, please make sure umepanda the new Nganya in town. Discipline top, sound top, graffiti top. Anyway, the comment Babu DJ Dizzy. Till next week, this is Nganya Kulture.
Nganya.